Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Abdullah bin Malik radhiyallahu anhu anasema, kana nabiyu sallallahu alayhi wa alihi wasallam idha sajada, alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anaposujudu, faraja baina yadaihi, anaacha uwazi baina ya mikono yake, hata nara ibtaihi, mpaka tunayaona makwapa yake. Ndugu zangu katika imani, tutaonyesha mfano wa namna ambavyo mtu anatakiwa asujudu. Unaposujudu hakikisha kwamba mikono yako umeiwacha hivi, yani sehemu hii iwe wazi. Ukisujudu ukae namna hii, hii ndio sunna. Lakini baadhi ya watu wanaposujudu wanabana mikono yao hivi, ikawa mikono yao imeshikana na sehemu za mbavu zao. Hii ni makosa. Na katika hadithi nyingine ambayo inazungumzia miguu, unapokuwa unaswali miguu yako unatakiwa pia uiwache wazi, usibane miguu yako. Unaposujudu miguu ikae hivi, miguu usiigusanishe hivi. Hivi ndivyo inavyotakiwa katika kusujudu. Mikono yako uiwache wazi na miguu yako iwache wazi, visigusane na kiwiliwili chako. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuelekeze katika yale tusiyoyajua, na Allah Subhanahu wa Ta'ala azikamilishe ibada zetu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.